Bana, leo katika kugawa tuzo kwenye siku ya Malkia wa Nguvu tuko na Gigy Money, the Queen of Bongo Flava, aka Mama Mayra. Mama Mayra, vipi?
Ngoja, umeniita the Queen of Bongo Flava?
Yeah.
Kwa nini?
You deserve it.
Oh, thank you. Wow, that's a good compliment to me. Huh. Okay.
You look good, you look so beautiful. Gigy, umependeza. Vazi ambalo umevaa sijui ni aina gani, lakini ni aina ya mavazi ya Kiafrika Afrika. Ni nani amekudesign au ni wewe tu ambao umeamua leo Gigy tuvae tupendeze, tuje tu show love kwa nyesi?
Wewe ungevaa hivi unaweza ukaamua tu utoke uvae hivi. Nimedesigniwa na watu wame put energy kwa mimi kupendeza. Ndio maana niko hapa. Siwezi kufanya hivi vitu peke yangu. Kuna watu nyuma hivi muonekano wangu.
Bana Gigy, leo ni
Unataka kujua wewe, labda niwataje wewe, unataka tu kuona leo nini? Amenivalisha Michael Williams, makeup na stylist sijui anaitwa Twaribu Uncle T and Malkia wa Nguvu hapa. Ulikuwa unasema?
Hicho kilemba kinaitwaje Gigy? Hicho kilemba kama ni
Kinaitwa Sina Bwana Nitafutie. Kilemba changu kinaitwa Sina Bwana Nitafutie.
sawa bana, leo kwenye siku ya Malkia wa Nguvu mimi nataka nisikie view yako kuhusu mwanamke. Sisi wakati tunasoma shuleni tulikuwa tunajifunza kwamba the importance of the woman in the society na nini. Kwa kweli Gigy, mwanamke ni mtu wa namna gani?
Mwanamke ni mama, mwanamke ni nguzo, mwanamke ni kichwa, mwanamke ni ruler. So ruler hii ya shule, ruler like she can rule anything, she can make the family strong. Mwanamke ni mtu anataka kujenga familia au kubomoa while she wanted. Mwanamke, mimi ni mwanamke, najitegemea, najiamini, nina nguvu and I can change the world. That's a woman.
Sawa, tuongee na baadhi ya wanawake ambao wanaogopa labda kupata watoto kwa sababu labda wanahisi watapoteza mionekano yao na nini.
Eti ngoja, mwanamke anaogopa kupata mtoto Most of the beautiful girls right now, walikuwa wanajihisi wazuri, washapoteza mionekano yao kwa kutumika na wanaume wengi bila kupata vizazi.
Eh?
Yaani kupata mtu ambaye anamuita mama au anamheshimisha kwenye dunia. Let me give you this advice, young lady. You better have your child now kwa sababu umri hausimami, kesho yako huijui. Na sio kila mtu anaweza kuwa na bahati ya kuwa kama Jacqueline Wolper, atengeneze hela afu ndo apate mtoto. No, she's lucky. Kwa hiyo kama umepewa nafasi ya kupata mtoto sasa hivi, acha kutoa mimba, unazeeka, manyonyo yanashuka, siku utapiga deki yasimame. So na wanawake wazuri siku hizi, wakina Auntie, wakina Gigy, wenye watoto wakina Mama Krish, wakina Aileen. If you have a baby, you become beautiful because you know you have someone life already. Una maisha ya mtu nyuma, si ndio? Kwa hiyo you have to take care of yourself to take care of that life ulioitengeneza kwa kiungo chako mwenyewe. So wewe unajihisi kuzaa kuzeeka, umepotea, mmeshuka sura bila makeup wa mtoboi. Nawaambia ukweli, you better have a kid. Mtoto anaweza kupa furaha, mna kazi kila siku, best friend, fake friends, wananisaliti. Kaa na microwave yako na fridge yako na TV vitakusaliti. Achana fake friend, auza mtoto wako atakusaliti. Mwambie pika pika, tembea tembea, kaa kaa. So I'm good with my life. I'm a mother. I'm proud to be a mother. And trust me, tangu nimekuwa na mtoto hawa kunguru kunguru blue blue au si friend friend. You can talk to me like a young lady. I have a responsibility, girl. Na maisha ya mtu. Sio bo tutoke kuna bata maizo ni pombe. Hizo pombe zinanilipia ada. So we have a different IQ too. Kwa hiyo unamwacha tu msichana aliamua kuishi kama msichana aishi.
Sawa.
Mimi mtu mzima baba. Tena kikongwe, ajuza, vipi hapa?
Bado.
Hivyo utajua wewe.
Bado unalipa Gigy. Sawa Gigy, tuongee na baadhi ya wanaume ambao wanadharau wanawake, hawaheshimu wanawake kwa namna yote Gigy tuna.
Kia ng'ombe, mimi siwezi kuongea na mwanaume ambaye anamdharau mwanamke. That is malezi. If you see a man, ukimwona mimi na IQ kubwa, achana na uchizi wangu wa Insta. Ukimwona mwanamume anamdharau mwanamke, hayo ni malezi aliyopata yeye kwa wazazi wake. Mwanamke ni kitu ambacho kinahakikisha mtoto wa kiume hawezi kumdharau nini? Mwanamke yeyote, ikiwa mama yake. Mwanamke ni mama, mwanamke ni dada, mwanamke ni nguzo, mwanamke ni platform kubwa duniani. If you disrespect a woman, you disrespect yourself. You became from a woman. You created by a woman. Kwa hiyo mwanaume anayemdharau mwanamke, yeye ndo pimbi, ajua alikotoka. Yani you can't advise them. Hauwezi ukamshauri mwanaume anayemdharau mwanamke. Hiyo ni malezi. Na unaambiwa tabia ni kama nguo au kama ngozi, I mean. Hata ukiichubua mafuta yakiisha unakuwa mweusi. Si unamwona Zumaridi jela kule? Ndo tabia ile ilivyo. Inabadilika, ukiwa mweupe utarudi ulivyo. So it doesn't matter how you change yourself. If you're a bad person, you're a bad person.
Umenielewa? If you're not willing to change who you are, you can't. So mwanaume huwezi kumbadilisha kwa interview yangu baby. Niamini mimi. Yaani mwanaume ni gurudumu zito, nguzo na transformer yake juu na nyaya zake za umeme una transformer Tanzania. Mwanaume. Mwanaume anatupoteza viini, mwanaume anaweza kufanya ulie, mwanaume na maneno matamu, mwanaume anatupa sisi mbegu zake tunaweza kuzipata kumlea mtoto wake miezi 9. Mwanaume ni kitu cha ovyo, huwezi kukiongelea juu juu. Mwanaume mwacheni aitwe mwanaume, ndio maana wanauma. Mwanaume anauma. Akuchiti, akupende, yani vyote vitakuuma. A guy is a guy. You can talk about a guy hivi. And you can advise a guy because atakuona naye shobo. Mimi sina shobo na nyinyi, nyinyi mnauma.
Hauna shobo na wanaume kwa sababu wanaume.
Wewe babu, mimi mwenyewe mwanaume na nusu. I'm a guy enough. I'm a man enough. Najali mwanangu, nalea mwenyewe, nashika kila kitu mwenyewe. I'm a guy enough. Umemaliza?
Tunakuona sasa hivi uko proud sana na Mayra. Insta stories.
Oh, wewe unaona sasa hivi niko proud na Mayra, right? I'm proud since the day I deliver her in the world. I'm proud.
Nakubali. Nakubali.
Sio sasa, I'm proud. Sasa hivi ana miaka 4. I'm proud to be there for her. I'm proud to hustle. I'm proud I can't. Sijawahi kushuka tangu nimemzaa. I'm proud. Kama mindset kwamba ukizaa unapotea, ukizaa unasaulika. Ii, huyo pumbavu. Hem, toka.
Sasa Gigy, mimi nataka nimalize. Hebu tuongee na wale wanawake ambao walikuwa wanahisi Gigy akizaa labda atapotea na nini.
Sina cha kuambia, wapambane na hali zao. Uzao wanaonisema mimi wangu mie, napambana na uzao wangu, watapambana na uzao. I can't advise people. I'm not here for, I'm not a motivation speaker, my brother.
Nakubali.
I'm a gig, I'm living my best life.
Tutegemee performance leo?
Sina cha kuwashauri nyie kunguru, pambaneni na hali zenu, mudange mkitaka kuzaliwa wenye hela, zaeni, ila mwenye hela anaweza kufa pia. Mwanao atakuwa maskini. So fight.
Haina.
Thank you.
Thanks for your time.
Swahili Flix, I need the mic.
Bana, leo katika kugawa tuzo kwenye siku ya Malkia wa Nguvu tuko na Gigy Money, the Queen of Bongo Flava, aka Mama Mayra. Mama Mayra, vipi?
Ngoja, umeniita the Queen of Bongo Flava?
Yeah.
Kwa nini?
You deserve it.
Oh, thank you. Wow, that's a good compliment to me. Huh. Okay.
You look good, you look so beautiful. Gigy umependeza. Vazi ambalo umevaa sijui ni aina gani, lakini ni aina ya mavazi ya Kiafrika Afrika. Ni nani amekudesign au ni wewe tu ambao umeamua leo Gigy tuvae tupendeze, tuje tu show love kwa nyesi?
Wewe ungevaa hivi unaweza ukaamua tu utoke uvae hivi. Nimedesigniwa na watu wame put energy kwa mimi kupendeza. Ndio maana niko hapa. Siwezi kufanya hivi vitu peke yangu. Kuna watu nyuma hivi muonekano wangu.
Bana Gigy leo ni
Unataka kuwajua wewe, labda niwataje wewe, unataka tu kuona leo nini? Amenivalisha Michael Williams, makeup na stylist sijui anaitwa Twarib Uncle T and Malkia wa nguvu hapa. Ulikuwa unasema?
Hicho kilemba kinaitwaje Gigy? Hicho kilemba kama ni
Kinaitwa Sina Bwana Nitafutie. Kilemba changu kinaitwa Sina Bwana Nitafutie.
sawa bana, leo kwenye siku ya Malkia wa Nguvu mimi nataka nisikie view yako kuhusu mwanamke. Sisi wakati tunasoma shuleni tulikuwa tunajifunza kwamba